ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوما لأصحابه: أيكم يحب أن يغدو إلى بطحان فيرجع بناقتين كوماوين؟ فقال الصحابة: يا رسول الله، كل واحد منا يريد ذلك. فقال صلى الله عليه وآله وسلم: لأن يذهب أحدكم إلى المسجد فيتعلم بآيتين خير له من ناقتين كوماوين، وثلاثة خير من ثلاث، وأربع خير من أربع، وفي أعدادهن من الإبل، أو كما قال عليه الصلاة وأزكى التسليم. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa na masahaba akawaambia, ayyukum yuhibbu an yaghdwa ila bathani fayarji'a binaqataini kaumawaini, nani miongoni mwenu anapenda aende Bathan asubuhi tu kisha arejee na ngamia wawili, kaumawaini au adhimatain adhimain, aende asubuhi akachukue ngamia wawili tu. Wakati huu ilikuwa ngamia ndiyo anfasil mali iliyokuwa muhimu sana. Uondoke ghada asubuhi mapema uende katika Bathan, ni bonde iliyoko Madina, akachukue ngamia wawili asubuhi mapema. Faqala sahaba, masahaba akasema, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, hakuna yeyote katika sisi isipokuwa anapenda hilo, akachukue tu ngamia wawili tena adhim. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema, la an yadhhaba ahadukum ila almasjid, basi kwenda mmoja wenu msikitini, fayataallama biayataini, akajifunza aya mbili tu, ayatain, aya mbili, khairul lahu min naqataini kaumawaini, ni bora fadhila zake na mema yake kuliko ngamia wawili. Wa thalathatun khairun min thalath, na aya tatu ni bora kuliko ngamia watatu. Wa arba'un khairun min arba'i, na ngamia aya nne, afwan, na aya nne ni bora kuliko ngamia wanne. Wa fi a'dadihinna min al-ibil, na katika idadi hiyo hiyo ya ngamia. Kwa hivyo ngamia kila aya kila zikizidi, maana yake unazidisha na ngamia. Hadha fadlun min Allah subhanahu wa ta'ala, ni fadhila kubwa kutoka kwa Allahu tabaraka wa ta'ala, na ni chumo kwetu sisi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi al-hadith, man yuridi llahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, Allah akimtakia mtu kheri basi humzindua katika dini. Faqala khairukum man taallama alqur'ana allama, basi mbora ni yule atakayejifunza Qur'an, yule atakayejifunza Qur'ani, thumma allama, kisha na yeye akaifunza. Ndugu zangu katika iman, tuko katika mwezi huu ambao ni shahrul Qur'an, mwezi wa Qur'an, mwezi wa ibada, mwezi wa machumo. Tutaendesha darsa hii ya tafsiri insha Allah akipenda Mola Jalla waala kila Jumanne, nafikiri kama Tutakubaliana na Ijumaa. Hatukuibahatika Jumatatu tena, tukawa Jumanne na Ijumaa. Almuhim, kuisoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani ni pahala pake, na Jibrail alayhi salatu wa azka taslim alikuwa anakuja kwa mtume kila Ramadhani, isipokuwa mwaka ambao mtume alikufa, Jibril alikuja mara mbili kumdurusisha mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'an. Na sunna inavyotakiwa ni mtu kuihitimisha Qur'ani kila mwezi, lakini mwezi wa Ramadhani ukiongeza ukizidisha, basi aula wa atyab, kwa sababu Qur'ani hasa kinachoangaliwa ni kaifi, sio kam. Alkaif, yani namna vile ambavyo umetadabbur, hata kama ni aya mbili, aya tatu, aya nne, basi ni aula wa atyab kuliko laiti mtu atapita marra kama marra sahab, kama mawingu tu yanapita. Basi bora kuwa na tadabbur. Afala yatadabbaruna alquran ama ala qulubin aqfaluha. Fadhamma Allah subhanahu wa ta'ala ala nnas, Allah anawalaumu watu hivi, kwa nini hawitadabbur Quran au wanakufuli katika nyoyo zao? Faqala Allah tabaraka wa ta'ala, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Hadha alquran, laiti Qur'ani ingeteremshwa kwenye milima, basi ungesikia milima khashia mutasaddia min khashyati llah. Lakini annas, subhanallah, watu hawana habari. Sasa hizi ni lawama, lazima tubadilike, tuwe ni ahlul Quran, hata kama aya, lakini ujue umetumwa nini katika aya hiyo, na kama utazidisha na kuzidisha na kuzidisha ni aula. Kwa hiyo tunazungumzia al-ibra, kuizingatia Quran. Si lazima kuwa nyingi, lakini ukizingatia na kila ikiwa nyingi ni aula wa atyab. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuisoma aya mbili, taallam, kuisoma ukajua maania, hukumu gani iliyopo katika aya hiyo, basi ni aula. Fahadha nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume mwenyewe qama fi llaili biaya, amesimama usiku kucha kwa aya moja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu qawla Allahi tabaraka wa taala, in tu'adhibuhum fa innahum ibadu. Mtume amesimama na aya hii mpaka asubuhi, moja tu, in tu'adhibuhum fa innahum ibadu, kama utawaadhibu basi ni waja wako, lakini na ukiamua kuwasamehe, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, tuwasamehe aziz. Aya, lakini Mtume amekaa nayo akaizingatia, akaisoma usiku wa kucha. Sisi subhanallah, kwa lazima tubadilike. Sufyanu Ath-Thawri yuruya li Sufyani Ath-Thawri rahmatullahi ta'ala alayhi, salla al-isha thumma qama, aliswali swala ya isha kisha akasimama, billaili kulliha, akasimama usiku wote, yusalli, anaswali Sufyanu Thauri hatta samia adhan alfajr, mpaka adhana ya alfajiri, anasali akisimama kwa sura moja tu, alhaakumut takathur, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Sura moja tu amesimama nayo Sufyanu Thauri. Hadha Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, hibru umma, hibru al-umma. Ibn Abbas, Ibn Abbas Amesimama usiku wote biaya, kwa aya moja tu, qaulu llahi tabaraka wa taala, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Aya akasimama nayo usiku kucha Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, Alqasim ibnu Muhammad ibn Abdillah ibn Abi Bakar, mjukuu wa Abu Bakar ni Siddiqi radhiyallahu ta'ala anhu, anasimulia alipita kwa mama Aisha akamsikia anasoma Suratu Tur mpaka akafika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun qalu inna kunna fi ahlina min qablu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alaina wa waqana adhaba sam. Akasimama na aya hiyo mama Aisha, famanna Allahu alaina wa waqana adhaba samum. Anasema Qasim, nikamwona bado yuko katika sala, nikasema wacha niende sokoni, nikirudi shamaliza. Nikaenda sokoni nikachukua haja, niliporudi bado amesimama katika aya hii, famanna Allahu alaina wa waqana adhaba samum. Yadu tudu atufakir. Tawus ibn Kaysan, Tawus ibn Kaysan huyu tabi'i, kana yaqumu min al-layli, alikuwa anasimama usiku na yeye hata yataabaka, anachoka miguu yake anachoka. Basi alikuwa anayapiga mapaja yake, anasema isbiri, tahammali, subiria, vumilia. Usidhani masahaba wa Mtume wamefika katika daraja hiyo kwa maskhara, lakini alikuwa anasema wallahi tutasongana nao. Tawus ibn Kaysan. Kwa hiyo tunaleta darsa hii tadabbura, hata kama tutasoma aya mbili, lakini tutadabbur kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu al-ibratu bilkayfi la bilkam. Tunataka tufanye ibra ya vipi yaqulu Allah, Mola anasemaje, sio tumesoma kingi kiasi gani. Wala sisemi kwamba watu wasisome kingi, lakini soma kisha tadabbar, zingatia Qur'ani, Mola anasemaje. Suratul Rahman, Suratul Rahman watusamma Suratul Ni'ma, Suratul Ni'am ni sura yenye neema, sura ya neema na naam, kwa sababu zimetajwa akbaru ni'amin fi hadhihi sura. Watusamma arusul Quran, na inaitwa arusul Quran. Ahlul ilmi wamekhtalifiana, wengine wamesema Makki na wengine wakasema Madani, na wengine wakavua baadhi ya aya kwamba ni Madani. Wasawabu wal ilmu inda Allah fa suratun makkiya, sura ni ya Maka. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta au ameteremsha sura hii kajawabi, kama ni majawabu ya kuwajibu baadhi ya makafiri. Wa idha qila lahum isjudu lirrahman, wanapoambiwa basi msujudieni Rahman, qalu wa man rahman, walisema Rahmani ndo nani? Man Rahman, nani Rahman? Subhanallah, yani hawamjui Rahman. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, qul ud'u llaha au ud'u rrahmana, mwiteni mnavyotaka, mwiteni Allah Rahman, wala asmaul husna. Allah subhanahu wa ta'ala. Jina la Rahman ni jina khasun la Allah subhanahu wa ta'ala, Ni jina khas la Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe ataitwa Rahman, kama ambavyo hakuna kiumbe ataitwa Allahu. Na ndio maana ukiliangalia jina hili limekuja baada ya jina la Allah, mithlu qaulullah tabaraka wa taala bismillahi arrahman fi namli innahu min Sulaiman wa innahu bismillahi rrahman. Fahadha ismun lillah tabaraka wa taala ikhtassa bih, kama ikhtassa bismihi Allah, kama Mola alivyochukua jina Allah peke yake, hakuna kiumbe Allah abadan. Fakadhalika arrahman illa man anada kamusailamatu lkadhab mal'un. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala qul ud'u Allah aw ud'u arrahman fallah arrahman. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa arrahman arrahim. Fabada Allah subhanahu wa ta'ala arrahman kafi mnasaba. Sura hii imekuja baada ya Suratul Qamar, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Kwa hakika wale wachaji watakuwa katika pepo na mito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Aziz Malik Muqtadir. Man malikil muqtadir? Faqala Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Man maliki muqtadir? Faqala Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman. Fahadha jawab. Waqila, wakati wa sulhul Hudaybiyah, tunajua yaliyojitokeza mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda katika umra hii, akamtuma Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu, lakini hakukuwa na mafanikio makubwa, lakini kulipatikana mafanikio mazuri sana baada ya sulhu hii ya Hudaybiyah. Upande wa Waislamu aliyeshiriki katika mkataba huu alikuwa ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, na upande wa Makureishi alikuwa ni Suhail ibn Amr. Uandikwe mkataba kama makubaliano mlivyoyaona katika mkataba ule. Hoja yetu iko hapa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akamwambia Ali, andika, huu ni mkataba ambao unafungwa baina Muhammad Rasulullah. Suhail ibn Amr akamwambia, sisi hatukujui kwamba wewe ni rasul. Tungekujua kwamba ni rasul tusingekataa kuingia kuja kufanya umra, lakini hatukujui. Wewe andika tu baina Muhammad bas, hii rasul itoe pembeni. Ali ibn Abi Talib akamwambia sifuti hii. Mtume akamwambia hebu nioneshe. Akafuta. Alafu akamwambia Suhail, mimi ni rasuli, sio kwamba nimefuta kwamba sio rasuli, mimi nitaendelea kuwa rasuli, lakini wacha kataba uendelee. Akaambiwa andika bismillahir rahmanir rahim. Ali ibn Abi Talib. Suhail ibn Amr akaambia la, ma na'lamu rahman, sisi Rahman hatumjui, illa rahmanul yamama, tunamjua sisi ni rahmanul yamama. Rahmanul yamama ni Musailamatul kadhab mal'un. Mbele ya Mtume, wakati wa Mtume alikuja Musailama akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tugawanane utume, wewe uchukue utume kwa Makuraishi na mimi nichukue utume kwa Thaqif.
Akamwambia haya ni mapya haya sasa, mimi sijapewa amri hii ya kugawana na kitu na yoyote. Akamwambia basi kama wewe hutaki na kugawia mie, wewe utabaki ni mtume wa Makureshi na mimi ni mtume kwa Banu Thaqif. Kwa hivyo akawa anajiita Rahman, anajiita mtume Rahmanu al-Yamama. Sasa akawadanganya hao watu wake, wakawa wanamjua hivyo kwamba Rahmanu al-Yamama. Suhail ibn Amr akasema wa man Rahman la na'rifu, sisi bismillahir rahman, man huwa arrahman la na'rifuhu illa Rahmanul Yamama, tunayemjua sisi ni Rahmanul Yamama. Iktub bismika Allahumma, andika bismika Allahumma, hakuna Rahman Rahim. Subhanallah. Kwa hivyo kama kwamba makafiri walikuwa hawalitaki jina la Rahman. Fanazalat sura, ikateremka sura hii shafian kafia, kujibu suala lao. Na alhamdulillah, yoyote atakayesikia sura hii basi hawezi tena kuuliza manir Rahman, Rahmani ni nani? Rahmani ni huyu. Faqala Allahu tabaraka wa taala ba'da a'udhu billahi minash shaitani laini rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah tabaraka wa taala Arrahman, mwenye kuneemesha viumbe wote. Arrahim, mwenye kuneemesha viumbe maalum. Farrahman ala wazni fa'lan, mathalan taqulu atshan, mtu aliye na kiu sana, takadu an tahlik. Wa ghadban, ni mtu aliyeghadhibika sana, yani imefika upeo mkubwa wa ghadhab. Wa jaw'an, mtu mwenye njaa sana. Fahadha arrahman, bismillahir rahman, yani mwenye kuenea rehma zake, wasi'at rahmatuhu kulla shay, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zimeenea katika kila kitu. Almu'minun walkafirun wannas waljin walmalaika walashya kulliha hatta dunya, farahmatullahi tabaraka wa ta'ala wasi'at ala jami'i alkhalaiq, rehma za Allah zimeenea katika viumbe wote wote wote, hakuna kiumbe ambaye havuni rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Min ad-dunya wama fiha was-samawati wama fiha wa jami'i al-khalaiq, na viumbe wote. Fasamma Allahu tabaraka wa ta'ala ar-Rahman, mwenye kuneemesha viumbe wote. Ar-Rahim, mwenye kuneemesha viumbe maalumu yauma al-qiyama. Kwa hivyo kauli sahihi, Ar-Rahman ni mwenye kuneemesha viumbe wote, na Ar-Rahim ni mwenye kuneemesha viumbe maalumu kwa wakati wake. Wala sioni usahihi wa kusema Ar-Rahmani mwingi wa rehma, mwenye kuneemesha neema nyingi, na Ar-Rahmani mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. La, Farrahman ni wasi', Farrahim ni watu maalum. Sasa hii ya kuwa Arrahmani kwamba neema zinaneemeshwa kwa watu wote na viumbe wote, na Rahim kwamba ni watu maalumu, haina maana kwamba hii ni nyingi zaidi kuliko hii, haina maana hiyo. Aqlan wa naqla, kiakili na kidalili, si lazima kitu kuwa kimeenea kwamba ndiyo kingi kuliko ambacho hakikuenea, si lazima. Qaulu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakfi, inatosha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaqul Inna lillahi mi'atu rahma, Allah ana huruma 100. Anzalaha fi dunya wahida, duniani ameiteremsha moja tu. Wa baqiya indahu tis'un wa tis'un. Kwa hivyo duniani hii tunayojisifia nayo yote ni rehma moja, anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Huruma hizi ziko kwa wanadamu, wanyama, wadudu, viumbe wote wanatumia rehema moja hii ambayo wasi'at. Wa baqiya indahu tis'un wa tis'un, na zimebakia kwa Mola 99. Yarhamu biha almu'minun, almu'minin, Allah atawarehemu waumini yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Bas nyingi zitakuwa zipi? Nyingi zitakuwa za akhira. Tis'un wa tis'un. Hadha na aqlan, kiakili kwamba rehma hizi arrahim ni nyingi zaidi kuliko arrahman, kwamba rahma za dunia baqiyan sarmadiyan abadiyan, hizi neema za akhira zitabakia milele, hazipungui, bal tazdad yawman ba'da al-yawm, zitazidi siku hadi siku, zitazidi. Lakini rahma na neema za dunia tazul kama tazulu dunia, zitamalizika hizi, tabid watafna, zitaisha duniani. Sasa kinachomalizika na kinachobakia kingi kipi? Kwa hivyo Arrahman ni aktharuha wa atyabuha, lesh tadumu la tazul. Ama fi dunya tazul wa dunya tazul. Yaqulu shair ala kullu ma khala Allahu batilun wa kullu na'imin la mahalata zailun, la mahalata zail, wa kullu man 'alayha fan wa yabqa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama fi al-akhirah ma'ishatan abadiyya sarmadiyya, ni maisha ya kimilele, hakuna kinachopungua, ni naam ba'da naam ba'da naam. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala Ar-Rahman. Sasa munamtaka Ar-Rahman, mnasema hamumjui Rahman. Ar-Rahman, mwenye kuneemesha viumbe wote. Ilikuwa inatosha hilo jawabu. Kama hamumjui Rahman, ni huyo aliyekupa wewe uhai, ni huyo aliyekupa afya, ni huyo aliyekupa akili, ni huyo aliyekupa mapato, ni huyo aliyekupa kila kitu, Rahman. Kwa sababu ya pumzi na ujuzi wako unasema naarifu Rahman ila Rahman al-Yamama. Farrahman ni yule ambaye wasi'at rahmatuhu kulli shay, rahma zake zimeenea katika kila kitu na hakuna illa Allah subhanahu wa ta'ala alwahid alqahar. Qala Allah tabaraka wa ta'ala Arrahman, mwenye kuneemesha viumbe wote, ndiye mnayesema hamunjui, ndiye mnasema wa marrahman. Qala allama alquran. Katika neema sasa Mola akazitaja neema tu. Huyo anayesema hamjui Rahman aseme kipi hakikubaliki au kipi amekileta asiyekuwa Rahman. Jambo la kwanza, allama alquran. Arrahman ameifunza Quran. Nani mwingine allama alquran? Ma fishi illa Arrahman. Allama alquran, ameifundisha Quran. Alalim wallahu subhanahu wa ta'ala. Ama waliofunzwa hawakutajwa hapa, ishara kwamba vitu vyote allamahu Allah subhanahu wa ta'ala. Allama alquran. Na hii si aibu. Leshi yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin ara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah, kwamba Qur'ani wangeisikia na wao. Fallahu subhanahu wa ta'ala yuallimu kulla shay. Wa yaqulu an-nabi sallallahu alayhi wasallam hajarun fi Makkah a'rifuhu, kuna jiwe Maka nalijua lilikuwa yusallimuni, linanipa salamu.
Idhan yumkin fallahu subhanahu wa ta'ala an yuallima kulla shay. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Arrahman, mwenye kuneemesha viumbe wote, allama alquran, ndiye aliyefunza Qurani. Neema ya kwanza. Khalaqa al-insana, ndiye aliyemuumba mwanadamu. Kama anatokea kiumbe leo anasema simjui Rahman, manir Rahman? Khalaqa al-insan, Mola ndiye aliyemuumba mwanadamu. Khalaqa al-insan, na khalaqa al-insan bisuratihi kama fi qauli llahi tabaraka wa taala, katika ahsani taqwim. Amemuumba mwanadamu na umbile zuri, amemuumba mwanadamu na kila neema na kitu ambacho kinamuhayi kuendesha maisha yake. Hadha akbaru ni'ma, na imetajwa Qur'ani mwanzo kufunzwa kuliko mwanadamu, wakati mwanadamu amekuja mwanzo kisha akafunza Qur'ani, ni ihtimam al-aham, fal-aham al-Qur'an. Khalaqa al-insan, Mola amemuumba mwanadamu, allamahu al-bayan, kisha akamfundisha bayani. Neema, hamjamjua Arrahmani bado. Hichi unachojivunia hichi cha bayani, ukasema humjui Arrahman, basi ataka Allahu tabaraka wa taala huwa Arrahman. Khalaqa al-insana, amemuumba mwanadamu, allamahu al-bayana, na amemfunza bayan. Bayani ziko za aina mbili, bayani ntubidih nt, bayani ile ambayo wewe unaidhihirisha kule kusema kwako ni bayani. Allamaka Allah subhanahu wa ta'ala, allamaka Allah hatta thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam la'alla ba'dhukum alhan min ba'd fi ma'na alhadith. Mtume alikuwa anawaambia watu kabla ya kuhukumu kesi kwamba nyinyi mnashtakiana kwangu mimi, inawezekana baadhi yenu wakawa ni wataalamu wa kusema kuliko mwingine, nitakayempa haki si yake na nkatia kipande cha moto. Na Mtume akasema inna minal bayan la sihr, katika bayani kuna uchawi. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa bayani, akizungumza basi unamtolea mpaka ulichokiika cha hakiba. Nasema yule bwana ana uchawi. Hana uchawi, ana bayani, maneno yake makali. Qalahu nabii sallallahu alaihi wasallam, inna min albayan la sihr, hakika katika bayani kuna uchawi, yani kama uchawi wako. Allah subhanahu wa ta'ala watu wamewajalia hivyo, unaondoka kwenda kumdai, basi jihakibize cha kumuongeza, atakupa malalamiko mpaka basi kama ndio hivyo sawa, basi zitie kule kule, basi baada ya mwezi utanipa zote. Unamuongeza. Naam, kwa sababu Allah amempa bayani. Kwa hivyo kuna watu ukiwadai bora uwasamehe. Bwana nishakusamehe tena, usimwambie, ukimwambia atakukopa tena pale pale na utampa. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa bayani. Kwa hivyo allamahu albayan, Allah ndiye aliyemfunza huyo mwanadamu bayani, au amefunza bayani kwa viumbe wote. Bayani ziko za aina mbili. Bayan ni ambayo unaianzisha wewe, unazungumza bayan, unafahamika na wewe unafahamu unazungumza ni hadha bayan. Nani kakufunza hii? Allah subhanahu wa ta'ala. Na bayan ambayo sasa wewe unaichukua unaisikia kwa mwingine, allamahu albayan, Mola ndiye aliyefunza bayan. Ukamkuta mpaka paka anamjua anayenkasirikia mnyama, lakini akiingia nyumbani kama wewe unawatesa, ukiingia tu ule mguu wako ukanyage tu kwenye nyumba, anajua ndiye huyo. Hapo paka atakupita haraka, asubiri ukaingia nyumbani, abadan hamuchengeani nyumbani. Anajua kwamba huyu ndiye.
Allamahu Allah subhanahu wa ta'ala albayan, naye anajua kwamba huyu ananitaka, huyu hanitaki. Wanyama wanajua kwamba huyu ananitaka, huyu hananitaki. Watoto wadogo wanajua hii ni bayan, allamahu Allah subhanahu wa ta'ala. Mnachotaka nini sasa? Ufike wakati useme kwamba simjui Rahmani. Hizi ndizo kazi za Rahmani. Huyo Rahmani wa Yamama ameyafanya haya? Abadan, abadan. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, allamahu albayan. Mola huyo Rahman ndiye aliyefunza maelewano, bayan, ndiye aliyefunza lugha, bayan, kujuana, kufahamu. Wewe kufahamu kuzungumza na kumfahamu mwenzako anachozungumza, mkafahamiana hata kwa ishara. Wakati mwingine mkafahamiana bila ya ishara, bila ya ishara. Umekaa ukamwona mtu anapita mbio tu, basi unajua kwa mbio hizi anafukuzwa, na wewe hukai. Lakini kwa sababu sisi hatuzingatii bayani, inaweza kuwa mtu hafukuzwi na wewe ukapiga mbio tu, lakini ukimwangalia alivyopita, mbio gani anafukuzwa na mbio gani ana haraka na mbio gani ana jambo fulani. Hii pia inakuja kwa mwanadamu vile anavyojua bayani, basi unajua huyu anavyokuja anatafuta mtu, huyu anavyotembea ni mgeni, huyu anavyosema ni mtu wa shamba, huyu anavyofanya hivi ni kadha. Nani kakufunza haya? Albayan, allamaka Allah subhanahu wa ta'ala, akbaru ni'am. Thumma qala Allah tabaraka wa ta'ala, ash-shamsu, hilo jua, walqamaru, na mwezi, bihusban, yako katika mikakati ya mahesabu mizito kabisa. Husban, lam yaqul la tabaraka wa ta'ala bihisabin, la bihusban. Husban ni mahesabu madhubuti ambayo hakuna kinachokwenda kombo, jua na mwezi. Hata qala Allah tabaraka wa ta'ala, ash-shamsu wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-azizi al-alim. La shamsu yanbaghi an tudrika al-qamar wala al-lailu sabiqu an-nahar, na vyote kullun fi sibahi ma'lum. Hadha huwa qawlu subhanahu. Wal qamaru qaddarnahu manazila hatta aada kal urjun alqadim. Hadha husban, ni utaratibu wa mahesabu kwamba linatembea kwa mahesabu kabisa, kwa njia zake na vituo vyake ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevipangia jua na mwezi. Ash-shamsu wal qamaru bihusban, jua na mwezi vinakwenda katika mahesabu maalumu madhubuti aliyoipangia Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi ambacho hawagongani hao wawili mpaka siku ya Kiyama. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa jumia ash-shamsu wal qamar. Lakini leo kila mmoja anapita njia zake, kila mmoja anapita njia zake. Huwa Arrahman, aliyefanya hivyo ndo huyo Arrahman ambaye mnasema hamjui Rahman. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wan-najmu wash-shajaru yasjudan. Arrahman, an-najmu wash-shajaru yasjudan, miti midogo midogo. An-najmu ni miti midogo midogo ambayo haina kigogo, yusamma an-najmu. Washajar ni miti yenye vigogo. Wanajmu, na miti midogo midogo hii. Washajaru, na miti yenye vigogo. Yasjudan, yote inamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha dhahir. Wa in min shay'in illa yusabbih. Naam, walakin la tafqahuna tasbihahu, kwa sababu ya udhaifu wenu wa masikio, udhaifu wenu wa macho, hamwezi kusikia tasbihi za miti wala hamwezi kuona sijdi za miti. Lakini tusabihu naam, wa tasjud naam, Tusabbihu lillah wa tasjudu lillahi tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya mimbari kama hizi alikuwa anasimama kwenye kigogo. Mama mmoja akamwambia, mimi mtoto wangu ni fundi, nataka nikutengenezee kitu kidogo kizuri cha kukalia. Baadhi ya athari imekuja. Basi Mtume akatengenezewa membari ya kwanza aliyotengenezewa, akakiacha kigogo akapanda kwenye membari. Anasema sahaba mmoja katika sahaba, wallahi la sami'tu anin, nikasikia manunguniko, malalamiko ya kile kigogo kama mtoto mchanga anavolia. Anini aljidhi, malalamiko na sauti ya kigogo kinalalamika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremka akakishika, kukiliwaza kwamba ndo tushapata chengine. Fahadha thabit ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sah. Bainama yanshi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume anatembea, anatoa hadithi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam fi maana alhadith, katika mtu fulani, kana yamshi ala baqaratin rakibaha, yule bwana amempanda ng'ombe. Mtume anawahadithia sahaba. Basi idh iltafatat faqalat, ng'ombe akamgeukia yule bwana akamwambia, mali hadha khuliqtu, mimi sijaumbwa kwa hivi. Fataajaba sahaba, mmoja katika sahaba akashangaa, ya Rasulullah, baqaratun tatakallam, ng'ombe anazungumza. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, na'am, ana u'minu bihadha wa Abu Bakar yu'min, mimi naamini na Abu Bakar anaamini haya. Idhan ash-shajar wan-najm yasjudani lillahi tabaraka wa ta'ala. An-najmu ni miti midogo midogo ambayo haina vigogo, na shajar ni miti ambayo ina vigogo. Hadha qaul. Wa qala ba'dhum an-najmu huwa an-najmu al-ma'ruf, an-najmu nyota, washajar na miti, yasjudan, vyote vinamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, na hizi zote ni sawa, tafsiri sawa. Wa in min shay'in illa yusabbih, hadha qaul yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu kinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Yumkin fashajaru yasjud wanajmu yasjud washamsu yasjud walqamar tasjud. Naam, walakin la tafqahun, la tafhamun tasbihahum wa sujudahum, kwa sababu mwanadamu ana udhaifu wa macho, ana udhaifu wa masikio, hawezi kusikia tasbihi ya mti, hawezi kusikia rukuu wala kuona rukuu ya miti abadan. Hiyo nyumba iliyopo baina yetu na masjidi, iwe hapa iwe hapo iwe hapo, msikiti umezingilikwa na nyumba, tunasikia nini katika nyumba moja katika hizo? Kuna tunayosikia? Kwa sababu masikio yetu, macho yetu ni dhaifu, hayawezi kuona kilichoko huko, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu, yasma, Allah anasikia kila kitu. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ash-shamsu wal qamaru, jua na mwezi, bihusban, vinakwenda katika mahisabu aliyoyapangilia Allah subhanahu wa ta'ala, havitoki katika mahisabu ya Mola jalla fi ula. Wanajmu, na miti midogo midogo, washajaru, na miti mikubwa, yote yasjudan, yote inamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wassamaa rafa'aha, na mbingu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyezinyanyua. Rafa'aha, ndiye aliyezinyanyua Mola jalla wa ala. Wa wadaa almizan, Na akaamrisha vipimo mezani. Wadaaha bimaana amaraha, wa wadaa almizan wa amara almizan, na akaamrisha mezani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala rafaa as-samawat wa wadaa almizan, amezinyanyua mbingu juu, rafaa samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha. Idhan man rafaa? Allah subhanahu wa ta'ala. Warrahman, bado Mola anajielezea, analeta taarifu, mani rrahman, huwa rrahman. Sasa hao wanaojifanya kiburi hao wakasema kwamba hawamjui Rahman, hebu waseme wao wanaweza lipi hapo? Wasamaa rafaaha, na mbingu Mola amezinyanyua. Wa wadaa almizan, na akaamrisha mezani. Wa amara almizan, na akaamrisha mezani. Kwa nini ameamrisha mezani? Qala alla tatghaw fil mizan, ili watu wasidhulumu katika vipimo. Ndio maana Mola akaleta mizani, alla tatghaw fil mizan, ili wasidhulumu, wasichupe mipaka katika mizani. Lianna tagha ni tajawuzul had, kuzidisha au kupunguza. Inna lamma tagha alma hamalnahum fil jariya, hamalnakum fil jariya. Tagha bimaana tajawaza alhadd alma. Idhan alla tatghaw fil mizan, ama lamu nahi au nafi. Alla tatghaw fil mizan, yani iyyakum walbukhs والتطفيف, au alla tatghaw fil mizan liajli alla tatghaw fil mizan, lialla tatghaw fil mizan, ili msidhulumu, msichupe mipaka katika vipimo. Ndio maana Mola akaleta mizani. Thumma qala wa aqimul wazna, kwa hivyo simamisheni mezani vizuri, msidhulumiane. Wa aqimul wazna, simamisheni mezani, bilqisti biladl, kwa uadilifu. Wala tukhsirul mizan, wala msipunje kwenye vipimo, msipunje vipimo. Fanazalat suratun kamila wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Hivi hawajui kwamba watafufuka hawa, watafufuliwa tena liyaumin adhim, wende mbele ya Allah wakaulizwe, wakapimwe, wakalipwe. Hawajui hawa kwamba ni jambo khatir la tafif, kupunja katika vipimo. Qala Allahu tabaraka wa taala wa aqimu lwazna, nasimamisheni vipimo, bilqisti, kwa uadilifu. Wala tukhsiru lmizan, wala msipunje katika vipimo, wekeni haki katika vipimo. Wal arda, na ardhi hii, wadaaha hayyaaha, wadaaha bimaana hayyaaha, yani Mola ameitayarisha, ameitengeneza lilanam, kwa viumbe. Na ndio maana tunaishi wengi, hakuna inayemkera ardhi, kwa sababu Allah ameitayarisha lilanam, kwa viumbe. Sisimizi anakaa anaishi, wanyama pori wanakaa wanaishi, wadudu wanaishi, na sisi watu tunaishi, na majini wanaishi. Hayyaaha, wa maana hayyaaha, yani ameitayarisha na matayarisho yake. Na maji tumekuja kuyakuta hapo, kuna miti tumekuja kuyakuta hapo, kuna kila kitu. Madha qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa'allama adama lasmaa kullaha thumma aradahum ala almalaika faqala anbiuni biasmai haula. Haya ni tahyia iliyoandaliwa ardhi. Sisi tumekuja kuta kila kitu ni cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hayyaaha, yani wadaaha, Mola ameitayarisha lilanam, kwa ajili ya viumbe. Kwa hivyo ametutayarishia sisi, tunakaa na mahitaji yetu yote yapo katika ardhi. Waqala ba'dhuhum wal arda wada'aha bimaana dhallalaha wa haqqaraha lilanam, ameidhalilisha, ameitiisha kwa ajili ya viumbe. Na zote tafsiri mbili ni sawa.
Fallahu subhanahu wa ta'ala wada'aha bimaana hayyaaha, ametutayarishia tunaishi. Madha qala Allah subhanahu wa ta'ala, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Fal ardhu dhalula, naam dhalul. Hayya Allah subhanahu wa ta'ala wa wadaa bimaana haqqaraha wa dhallalaha. Fadunya samma dunya liannahu dania dhalil. Kana yaqulu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, ya dunya dania dania dania, talaqtuka thalatha la raj'ata fi. Ali ibn Abi Talib alikuwa anaiambia dunia, nimekuacha talaka tatu, sikurejei tena. Thalatha la raj'ata. Fa dunia ni dun, ni shay tafihi. Fathabata ani nabii sallallahu alayhi wa sallam, law anna dunya ta'dilu janaha ba'udha, laiti dunia inafanana na bawa la nzi tu, ma saqa fiha kafiran shurbata ma, au kama qala alayhi salatu wa azka taslim, basi kafiri asingepewa hata tone la maji. Lakini dunia na bawa la nzi, bora bawa la nzi. Hadha qaulu nabi. Ndio maana kafiri anapewa na mwingine anapewa dunia. Yu'ti Allah tabaraka wa taala man yuriduha man la yuriduha. Allah atampa anayetaka na asiyetaka atampa, kwa sababu dunia deni ni kitu cha mwisho. Fasumia dunia, hakuna faida, kwa sababu sisi tumekuja kuikuta tena imalizika, tunaona kama ndo nzuri tamu, mtu anajiachia hakumbuki mbele pana nini. Lakini laiti angejua kwamba kumbe ni miaka 60 tu, 50 tu, 30 tu, 90 tu, basi tunakokwenda ni daimin, ni milele, hakuna nihaya. Fasumia akhira, kaitwa mwisho, hakuna siku nyingine baada. Angejua kwamba dunia shay'un tafi. Qala Allahu tabaraka wa taala, wal arda wada'aha, na ardhi Mola ameidhalilisha, lilanami, kwa viumbe, fiha, ndani yake fakiha, kuna matunda watakula, watapika, watafanya. Wanakhlu, na kuna mitende, dhatul akmam, yaliyokuwa na makopo yale makole. Akma si tunaita makopo ambayo bado ni mafumba bado, au ambayo yamefumbuliwa tayari makole. Ardh na mitende yenye makole. Na imetajwa mtende kwa jina, pamoja na kwamba mtende ni fakiha vile vile na tende ni matunda, lakini imetajwa liahamia, kwa umuhimu wake na ubora wake tende. Hii wanasema wataalamu ni dhikru baadhi afradi al-ami, dhikru baadhi afradi al-ami, kutaja baadhi ya kitu kimoja kimoja ambacho katika am. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala. Na Jibrila na Mikala ni rusul. Dhakarahum Allah subhanahu wa ta'ala liahmiyatihima, amewataja kulingana na ubora wao na nafasi yao walionayo. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, fiha, ardhi Mola ameitayarisha kwa viumbe, fiha, kwa hivyo ndo ndani yake fakiha, kuna aina nyingi za matunda, wanakhlu, na mitende, dhatul akmam, yaliyokuwa na makole, walhabbu, na asa. Zote tafsiri mbili kama tulivyosema ni sawa, kwamba wadaaha na hayaaha, lakini tafsiri ya hayaaha inaweza kupata nguvu kwa haya maneno ya mbele. Mola ametayarisha ardhi kwa sababu ya viumbe, ndio maana ndani yake fakihatun wanakhlu dhatul akmam. Kisema walhabbu, na ndani yake muna miti ya tembe, tembe, mitama, mahindi, mipunga, alhab. Walhabbu, na ndani ya dunia hiyo mnapatikana tembe. Walhabbu, na tembe, dhul asfi, zenye majani, yani miti ya tembe yenye majani. Waraihan, na yenye maua yenye harufu nzuri. Hizi zote ni neema jamani, tutakuja kuona hapo mbele. Sisi leo kidogo, wenzetu zamani walikuwa ndo huko, au dunia leo huko mbali ndo wanaona umuhimu wa arraihan.
Wana bustani maalum watu wanakwenda kukaa kwa kushum raihan. Sasa ni mambo muhimu, naweza kupanda miasumini na vitu vingine vikawepo nyumbani. Raihan ni maisha haya, na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja maisha matatu hapa, yani vitu vitatu ni muhimu. Kitu cha kwanza alhab, ambayo watatumia wanadamu. Alasf ni majani ambayo watakula wanyama. Waraihan ni harufu ambazo watu watapata kunusa kidogo. Kwa hivyo walhabu, na miti yenye tembe, dhul asf, ambayo dhat asf, yenye majani. Waraihan, alasf ni majani, waraihan na maua, harufu. Qala Allahu tabaraka wa taala, fabi ayyi, basi ni ipi, alai, katika neema, rabbikuma, za Mola wenu wanadamu na majini, tukadhibani, mnayopinga ni ipi? Na hii ni ishara kwamba dunia hii inatuhusu sisi na majini. Tukiiharibu sisi, tukiitengeneza sisi, ndo yetu sisi. Wengine wapo wamekuja kama msaada kuwepo tu, lakini hii inatuhusu sisi na sisi ndio tutakaoulizwa hapa duniani tulivyofanya majini na wanadamu. Tumesema siku moja kwamba viumbe tuko wa aina tatu. Kiumbe wa kwanza ni ule ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha hana khiari, ye ameumbwa kutii, anatii, huyu hana masala. Malaika hakosei, malaika la yaasuna Allah yafaluna ma yumarun. Aina ya pili ni viumbe walioumbwa, wao wanakosea, wanadhulumiana, lakini hawana masala inda Allah, hakutokuwa na maswali mazito, hawakuamrishwa wao. Na kusudi kusema kwamba wao hawakuamrishwa. Kwa hivyo kuna viumbe ambao wameumbwa, wameamrishwa, hawakosei. Malaika wameamrishwa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittatu sama huqa la anta itta, mbingu zinaugua na haki mbingu ziugue. Ma fiha maudhi arba'i, hakuna mbinguni kiwanja cha vidole vinne, mbingu zote saba hakuna sehemu ya vidole vinne, illa laha malaika yasjud au yarka, utamkuta malaika yupo anasujudu anaruku, hakuna mbinguni, kuonesha wenzetu wengi sana. Mtume anasema. Kwa hivyo malaika wao hawakosei, wametumwa hawakosei. Viumbe wa pili ni wale ambao hawajatumwa lakini wanakosea, ni wadudu na wanyama. Wao hawajaambiwa kwamba msifanye hivi, msifanye hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, lakini wanakosea na wataulizwa siku ya Kiyama, lakini jawabu zao zitakuwa nyepesi. Kwa hivyo kuulizwa kwao ni kama Mola kutuonyesha sisi kwamba hawa ambao sijawatuma na wauliza. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wallahi latuaddunna alhuquqa ila ahliha, wallahi haki mutazipeleka kwa wenyewe siku ya Kiyama. Nyie jifanyeni hamsikii, hamuoni, ibeni, nyang'anyeni, dhulumuni, lakini siku ya Kiyama lazima haki ipeleke. Mtume anasema hatta tuqadu lishati aljalha ala shati alqarna, mpaka haki itachungwa na ipelekwe kwa mbuzi chogo dhidi ya mbuzi mwenye pembe. Ataulizwa, kwa nini ukang'oa pembe mwenzako, na wewe kwa nini ukanchoma pembe mwenzako? Kisha Mola ataachana nao hawa baada ya kuonyesha utaalamu wake tu kwamba kila kitu amekidhibiti. Kisha habari itaelekea kwetu sisi viumbe watatu, tumeumbwa, tumetumwa, tunakosea, tunafanya, tunaacha. Sisi ndio wenye kisala hicho siku ya Kiyama. Kwa hivyo qala Allah subhanahu wa ta'ala, fabi ayi, ndio maana akastadili na sisi tu, fabi ayi alai, ni ipi katika neema rabbikuma, za Mola wenu nyinyi majini na watu, tukadhibani, mnayoipinga katika hizi? Ni kufundishwa Qur'an au ni kuumbwa kwenu au ni kufundishwa bayan au ni jua na mwezi kuwa mnaviona? Qul law ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yaumi al-qiyama man ilahun ghayruhu ya'tikum bidhiya.
Kama Mola angeufanya usiku wa milele mpaka siku ya Kiyama, hakuna jua na mchana, haya, kuna Mola mwingine angekuleteni mchana? Walau jaala Allahu an-nahara salmadan ila yaumi alqiyama, na Mola angeuacha mchana milele mpaka siku ya Kiyama. Man ilahun ghairuhu yatikum billayl, hivi kuna Mola mwingine nani angekuleteni usiku mpumzike? Hebu kuweni wa kushukuru. Ipi katika neema hizi hamuitaki? Kwamba jua na mwezi linakwenda katika husban? Au nyinyi hampendi miti na nyota iwe ina sujudu? Hampendi samaa kunyanyuliwa juu? Hampendi mezani kuwepo? Hampendi uadilifu? Hampendi ardhi itayarishwe? Nini? Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, ni ipi katika neema ya Mola wenu nyinyi majini na wanadamu ambayo mnaikanusha, ambayo ni mbaya, ambayo haistahiki kwenu nyinyi? Ah, hii bwana hatuikubali. Ipi? Hamna, zote ni neema an'amahu Allah subhanahu wa ta'ala lana. Mola ametuneemeshea sisi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqa al-insana. Bado anaendelea kujielezea mani Rahman. Khalaqa al-insana, Mola huyo amemuumba mwanadamu min salsalin, kutokana na udongo mkavu, kalfakhar, unaotoa sauti. Subhanallah, mwanadamu step yake yaliyopita, mzee Adam ameitwa Adam minal udumi, hii ngozi ya juu ya ardhi ndiyo udum, yani udum al-ardh, akaitwa Adam. Ya kwanza umekusanywa huu mchanga, na ndio maana aya tutaziona hizi hazipingani. Hapa amesema Mola akamuumba mwanadamu min salsalin kalfakhar, lakini katika nyingine anasema min hama'in masnun, katika nyingine min tini lazib. Sasa tuchukue amemuumba katika nini? Na hivi vyote ni vitu tofauti. Tini lazib ni udongo uliotoswa, hama'in masnun ni matope yaliyovunda, salsalin kalfakhar ni udongo sasa ukiupiga ambao unatoa sauti kwa ulivyokauka, mkavu sana, kinanda wanasema Waswahili, au turab, au kwa udongo, kama fi hadithi Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullukum min adam wa adam min turab. Sasa tumeumbwa na nini katika mambo hayo? Hizi tunasema ni taratibu. Ulianzwa mchanga, kisha mchanga ukatoswa maji ukawa ni udongo, kisha udongo ukaachwa ukavunda baada ya kusokotwa ukawa ni hamaim masnun, matope yaliyovunda. Kisha matope yakatayarishwa yakaanikwa, ikawa sasa salsalin kalfakhar. Hapo sasa Mola ndo akafanyia buru, khalaqa fasawa, ay awalan alkhalaq albur thumma at-tasawi. Qala Allah subhanahu huwa Allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru. Al-khalqu al-awwal udongo, thumma al-bur'u. Al-bur'u ni kuwekwa tena macho, mikono, vidole, thumma bur, thumma at-taswir, kisha ndio kuweka sura moja baada ya nyingine. Hadha khalqu wa khalqu abuna Adam alayhi salatu wa azka taslim. Insha Allah, nafikiri muda umekuwa mwingi. Darasa yetu nafikiri tutaimaliza saa 11 na nusu kwa sababu wengine wanakwenda mbali. Tusimame katika aya hii, tutakuja kuanza khalaqal insana min salsalin fal fakhar, lakini kila mmoja azingatie, je, jawabu la Suhail ibn Amr na jawabu la kafiri yoyote ambaye haimjui Rahman limejibika? Naam, limejibika na halihitaji kuuliza tena manir Rahman. Tunajua kwamba Rahman, naam, dhu rahmatin wasi'a, ni mwenye huruma na rehma zilizoenea katika kila kitu, na bado jawabu linaendelea. Neno hili fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban limetumika zaidi ya mara 30, takriban mara 31, na kila mara basi sio tikrar. Allah subhanahu wa ta'ala anataja neema kisha anauliza fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, anataja neema nyingine thumma fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, ili wakome wanaosema kwamba hawamjui Rahman, tujue kwamba Rahman subhanallah dhu rahmatin. Naam, kuna swali?